Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Godlove M na leo bwana niko mkoani Mtwara na hapa niko maeneo ya Mikindani, niko njiani naelekea Mtwara mjini. Na leo nitakupa hatua iliyoshiba ya Mtwara mjini na nitakuzungusha maeneo mbalimbali ya Mtwara mjini ili angalau upate picha jinsi Mtwara mjini ilivyo. Na hapa nipo kwenye basi na ninatokea Lindi na ninaelekea stendi saizi ya Mtwara mjini, na hapa ndio tunaingia maeneo ya stendi ya Mtwara mjini. Na nitakapoingia stendi nategemea nitachukua, kwa sababu stendi iko nje kidogo ya mji, kwa hiyo hapa nitachukua tena gari, aidha gari au bodaboda au taxi unaweza ukachukua ambayo inakupeleka mjini. Mjini ni kama kilomita 4 mpaka 5 hivi kufika katikati ya mji. Kwa hiyo iko nje kidogo ya mji. Na Mtwara stendi bwana ni stendi za, kuna stendi ambayo mpya, hii ni stendi mpya, na kuna stendi ya zamani ambayo ipo katikati kabisa ya mjini ambayo ilihamishwa ikaletwa huku kidogo nje ya mji. Kwa hiyo hii ni stendi kubwa ambayo inachukua magari mengi sana, na muda wote ukija hapa huwezi kukuta stendi imejaa kupita kiasi. Ni stendi ambayo inaweza kuchukua magari kwa yote ya kutosha ambayo inaweza kuhudumia mkoa wa Mtwara. Na huu ni muonekano mzima wa stendi ya Mtwara inavyoonekana. Na hapa ndo tumeanza, tunaelekea sasa mjini kwenye Mtwara. Hapa tunaelekea mjini Mtwara. Kwa hiyo na kuna kilomita chache za kufika mjini, na mjini ndio kumechangamka zaidi kuliko maeneo mengine, yani maeneo yaliyoko nje kidogo ya mji tofauti na maeneo yaliyoko mjini. Na ambao wafahamu Mtwara bwana, upande wa kusini umepakana na nchi ya Msumbiji, lakini upande wa mashariki imepakana na mkoa wa Ruvuma, lakini upande wa kusini wa kaskazini imepakana na mkoa wa Lindi, lakini upande wa mashariki imepatikana na wilaya ya nani, na imepakana na bahari ya Hindi. Na hii ni ramani ya Mtwara. Nitaka kuonesha ramani ya Mtwara ilivyo. Hii ni ramani ambayo ya Mtwara, na leo nitakuzungusha Mtwara. Ina barabara kubwa ambayo inazunguka mji mzima. Ina barabara kubwa ambayo inazunguka mji mzima na ina barabara moja ambayo inapita katikati, lakini ukiacha barabara nyingine nyingine ndogo. Wanaita ring road ambayo yani inazunguka mji kama duara hivi. Na ndio nitakuonesha, na nitakupitisha hii barabara uione hiyo inayozunguka nani mji wa Mtwara mjini hapo. Hii barabara ndio inayozunguka Mtwara mjini yote. Kwa hiyo nitakupitisha kwanza uione pia hii barabara yote. Lakini kwa kuanza tutaanza na hii barabara inayopita katikati ya mji. Inapita katikati ya mji kule maofisi, yani ndio center, inapita center ya mji. Ambapo kuna maofisi ya iliyoko ya Mtwara ya mkoa, ofisi mbalimbali utaziona katika hii barabara. Na kwa hiyo nafikiri kwa kuanza na hii, kwa tutaanza kupita na hii barabara ya katikati, then tutapita na barabara ya upande wa kulia hiyo ya kwenye kuenda bandari ya Mtwara, hiyo inapita bandarini Mtwara. Then kwa hapa kuna makutano, hapa makutano ndio tuliona kuna ramani ile makutano ya zile barabara ndio hapa. Na ndio hii roundabout ambayo tunaivuka sasa hii. Kwa hiyo ukishavuka hii roundabout sasa ukienda kushoto unaenda upande mwingine, ukienda lakini mwisho wa siku ukizunguka hizi barabara zote zinakuja kukutana hapa kwenye roundabout. Na hapa sasa, hapa na tutapandisha sasa, hii ndio barabara ya kwenda mjini. Hii ndio inaenda mjini, inapita katika center ya mji sasa, ndio hii hapa hii. Na hapa tunaelekea maeneo ya center ya mji. Ambacho natakiwa ukifahamu kuhusu Mtwara bwana, Mtwara sensa ya mwaka 2012 Mtwara ilikuwa ina watu 1,200,000. Lakini kwa unavyoona hapa mjini Mtwara center hii Mtwara mjini sasa tukizungumzia ile 1,200,000 ilikuwa mkoa mzima wa Mtwara, lakini Mtwara mjini hapa kuna population ya watu kama 100,000, japo mji huu ulivyopangwa unaweza kupokea watu 200,000. Lakini kingine kuhusu Mtwara na kingine bwana kuhusu Mtwara bwana, kuna makabila matatu ndo makubwa hapa Mtwara. Kuna Wamakonde, kuna Wayao na Wamakua. Wamakonde ni asilimia 60 ya watu idadi ya watu yaliyoko mkoa wa Mtwara, na ndio kabila kubwa sana hapa. Na lakini kitu kingine kuhusu mkoa wa Mtwara bwana, rais wa tatu wa Tanzania wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa alitokea naye pia alitokea Mtwara. Kwa hiyo ni kitu kingine kinachoipa maarufu mkoa huu wa Mtwara huu.
Na hapa tunapofika wanapaita Mnalani, ni mnara wa Mashujaa, ndio simbo kubwa ya mji wa Mtwara. Ukifika hapa inakuonyesha kwamba umeingia sasa Mtwara mjini. Kwa hiyo hii ndio simbo kubwa ya mji wa Mtwara, ya Mtwara mjini. Ukifika hapa ndio umefika Mtwara. Na kuanzia hapa sasa, hapa ni maeneo ya maofisi. Upande wa kushoto na kulia kote ni maeneo ya maofisi. Kuna maofisi mbalimbali, maofisi ya serikali na watu binafsi, lakini ya serikali ndio mengi, na ndio maana unaona maeneo yapo wazi, hayana idadi kubwa za nyumba za binafsi, kwa sababu maeneo mengi ni ofisi kote kulia na kushoto hapa. Kwa hiyo njia ndio inapita moja kwa moja katikati ya mji yani wa Mtwara hii njia.
Ofisi za manispaa, ofisi ya mkuu wa mkoa. Hii ndio mkuu wa mkoa.
Hapa tumefika eneo linaitwa Bima. Hili ni eneo ndio kuna mataa. Mataa ya kwanza kabisa ya mkoa wa Mtwara ni haya hapa. Hapa ndo mataa kabisa ya kwanza kuwekwa ya mkoa wa Mtwara ndo haya hapo. Na hapo mbele ni jengo jeupe unaliona, hilo ni kanisa Katoliki. Ni moja ya makanisa makubwa kabisa mkoani Mtwara hapa, na wana eneo kubwa na wana chuo na vitu mbalimbali. Kwa hapa ni maeneo ndio kanisa Katoliki lilipo hapa la Mtwara, hilo kubwa sana.
Katoliki. Katoliki. Haya.
Haya ni maeneo ya bandari, kwa hiyo ofisi nyingi ni za bandari na vile vile kuna maghala mengi ya korosho huku na ofisi mbalimbali kwa ajili ya usafirishaji. Kwa hiyo haya maeneo yote unayoona tunayopita yote haya ni ya bandarini haya.
Makaa ya mawe nini kila kitu hapo.
Naam.
Sasa makaa ya mawe kila kitu hapo huku.
Yapo huko. Okay. Sasa hizo msimu wa nani? Msimu wa korosho sasa hizi sio?
Sababu sasa hivi kwa salfa nini?
Ah, okay.
Na viwanda vya korosho huku kila kitu.
Ah, na vipo huko.
Na mambo ya EPZ.
Ah, wawekezaji ah, ah, lote limeachwa wazi.
Uwekezaji ndio huko, mambo ya gesi, oil and gas. Ndio ile eneo hili lote ndio litengeneza miundombinu kwa ajili ya shughuli hiyo.
Kipindi kile cha wametangaza tangaza mambo ya gesi, watu wengi walikuja sana kuna nini.
Kwenda huko
Ah, ni eneo lote hili.
eneo lote serikali ndo iliandaa hiyo.
Okay. Hapa inaniwa hapo kazi.
Ah?
Napokea mara moja simu.
Ah, okay. Sawa. Kwani uko wapi?
Haya maeneo yote naona yameachwa wazi kwa ajili ya uwekezaji. Serikali imeacha wazi kwa ajili ya uwekezaji, hasa watu wanaokuja kuwekeza kwenye oil and gas. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ya uwekezaji na yameachwa wazi makusudi kwa ajili ya watu wanaokuja kuwekeza katika investment mbalimbali. Kwa Hapa tunaelekea kwenda kuona maeneo mengine baada ya kuona maeneo ya bandarini huku sasa tunaenda kwenda kuona maeneo mengine ya mji ambapo sasa huko ni watu wanaishi zaidi, ni maeneo ambayo watu wanaishi zaidi. Kwa hiyo tutaenda huko na kisha tutaingia mjini, katikati ya mji kabisa, kuona maeneo katikati ya mji kabisa.
Eh, mimi nitakula vitundi hiyo. Samaki wangu hao utajua utakufanya. Hamna shida. Haya. Huyu nani Rashidi huyu nitachukua kilo 15, lakini akanikuta anashusha pale, nikashindwa kununua mwingi, ndio maana nikanunua kwa mtu mwingine tu, hamna kitu. Ndio maana nikachukua huo mchache huo. 2200. Hiyo kunaitwa Mdenga huko.
Au
Nalo ile eneo linaenda kuenda, ilikuwa inasemekana wanataka kuhamisha wote eneo la uwekezaji.
Na wenyewe
Viwanda oil and gas huko wote wanaenda Madaba Mdenga huko.
okay.
Watatolewa siku yoyote na saa yoyote.
Kwa ajili ya uwekezaji.
Ajili ya uwekezaji.
Ah.
Ikapata kwanza hapa huko kunaitwa Majengo.
Wapi?
Majengo.
Hapa. Sehemu pale kwa majengo mbele.
Hii ndio Majengo ndio mjini.
Kuanzia hapa.
Kwenda huko Majengo.
Ah.
Majengo.
Kwa kule Mdenga hapo majengo.
Mdenga kipande hiko na huko Majengo.
Majengo hapo.
Kinakwenda kinakutana na sokoni huko mji asili, mji wa kwanza kabisa.
Okay.
Kuanzia mji huko.
Kuanzia mji wa Mtwara.
Unaona kwa mjini huko.
Mm.
Ile barabara inaitwa barabara Zambia Road. Walikuwa wanasafirisha shaba. Miaka hiyo ya zamani.
Ah, zamani, okay.
Kwa hiyo inaitwa Zambia Road.
Zamani Zambia Road.
Kwa hiyo ni ring road hii inazunguka itatokea Shangani.
Ah,
Tunaenda sasa hivi tunatokea Shangani moja kwa moja.
moja kwa moja. Okay.
Kwa ushuani huko.
Ah.
Barabara kubwa ndio yetu iliyopita tunaonyesha moja kwa moja roundabout kwenda moja kwa moja mpaka kule parish kanisani.
Mpaka mjini. Mm. Hili ndo barabara kubwa.
Ndio main road ya Mtwara. Barabara Zambia Road kwa ajili ya inazunguka inaenda bandarini.
Mm. Kwa kuna mizigo inashuka au bandarini ya kwenda Zambia au zamani.
Zamani ilikuwa hata Zambia na kuna ocean yao kule ya Zambia.
Okay. Ah.
Natumai umepata picha ya jinsi ya mji wa Mtwara ulivyo, na hii ni part 1 tu ya video, kuna part 2 inakuja. Lakini kikubwa mimi napenda kukushukuru sana kwa kufuatilia video zetu na kusihi usiache kusubscribe ili hiyo ndio njia pekee ambayo unaweza kunisupport kwa ajili ya kufanya video nyingi zaidi. Na kwa sasa napenda nikuage mpaka wakati ujao, nafikiri tutaonana katika video zinazofuata. Kwa jina naitwa Godlove M, na usisahau kusubscribe na nakushukuru sana. Asante sana.